Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika mustawa wa pili wa kujifunza lugha ya Kiarabu. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kufuatilia mustawa wa kwanza. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine.
بدأت حكاية شرف العربية عندما اختارها الله لتكون لغة كتابه وشريعته، حتى بلغت اللغة العربية بفضل القرآن الكريم مدى لم تبلغه أي لغة أخرى في الدنيا. فالعربية لغة كل مسلم، والعربية لغة الأمة قاطبة، والعربية لغة أهل الجنة.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika halqa ya 10 miongoni mwa halakati za Nahwu. Katika halqa hii tutachambua kuhusu almaf'ulu bih, almaf'ulu bih ambaye kwa Kiswahili tunamuita mtendwa. Mtendwa. Tulisoma aljumlatul ismiya, kisha tukasoma aljumlatul fi'liya, na tukasema aljumlatul fi'liya ni ile ambayo inapangika kutokana na kitendo na mtendaji wa kile kitendo. Kwa hiyo haya maneno mawili ambayo ni fi'il na fa'il lazima yawepo katika jumla fi'liya, lakini haina maana ya kwamba hayawezi yakaongezeka maneno mengine. Yanaweza yakaongezeka, lakini haya mawili ndiyo nguzo, lazima yawepo. Hata kama yakiongezeka mengine, lazima haya yawepo. Na miongoni mwa maneno ambayo yanaweza kuongezeka ni almaf'ulu bihi, mtendwa. Mtendwa anaweza akaongezeka mtendwa katika sentensi yakawa maneno matatu, kikaanza kitendo, mtendaji na kisha mtendwa. Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu vitendo viko vya aina mbili. Kuna vitendo ambavyo vinatosheka na fa'il na mtendaji, havihitaji mtendwaji katika matumizi ya kawaida. Yani katika matumizi ya kawaida hivi vitendo havina mtendwa, vina mtendaji tu. Na kuna vitendo vingine vinahitaji mtenda na mtendwaji. Vitendo vya aina ya mwanzo vinaitwa allazim, allazim, na vitendo vya aina ya pili vinaitwa almutaaddi. Tuchukue mfano wa vitendo viwili hivi vinavyofuata ili kuweka wazi. Kitendo cha kwanza tunasema nama aliyun, nama aliyun, amelala Ali. Kitendo amelala katika matumizi ya kawaida kinatosheka na mtendaji ambaye ni yule mlalaji, lakini hakina mtendwa, hakina mtendwa. Tofauti na tukisema dharaba aliyun, dharaba aliyun, kwa sababu unaposikia dharaba kupiga, maana yake lazima kuwe kuna aliyepiga na aliyepigwa. Kwa hiyo kuna mtendaji na aliyetendewa kile kitendo cha kupiga. Tofauti na kulala, mtu anapolala analala yeye mwenyewe, kalala fulani, kalala Ali, amelala mtoto. Unakuta kitendo kinajitosheleza peke yake bila ya kuhitaji mtendwa. Tofauti na ukisema dharaba, maana yake amepiga, amepiga Ali. Kwa hiyo kapiga kitu gani? Kwa mfano dharaba aliyun lisan, amempiga Ali mwizi na mengineyo. Hivyo ikiwa kitendo kilichotumika katika sentensi ni lazim, hakutokuwa na haja ya kuja kwa mtendwa. Ama ikiwa kitendo kilichotumika ni mutaaddi, yani kinahitaji maf'ulun bihi, basi lazima apatikane mtendwa. Kwa hiyo maneno yatakuwa matatu. Mfano tunasema sanaa an-najjaru kursiyan, sanaa an-najjaru kursiyan, ametengeneza seremala kiti, ametengeneza seremala kiti. Tukitizama kitendo ametengeneza kinamaanisha kuwa kuna mtendaji aliyetengeneza na kuna kilichotengenezwa ambacho ni mtendwa. Kwa hiyo an-najjar ni fa'il na kursiyan ni maf'ulun bihi. Mfano mwingine, yakhitu al-khayyatu ath-thawb, yakhitu al-khayyatu ath-thawb, anashona mshonaji nguo. Ukisikia kitendo kushona unafahamu ya kwamba kuna mshonaji na kile kinachoshonwa. Kwa hiyo mshonaji ndo fa'il na kinachoshonwa ndo mtendo ambaye ni maf'ulun bihi. Habasa ash-shurtiyu al-mujrim, habasa ash-shurtiyu al-mujrim, ash-shurti ndiyo mtendaji, ndiyo aliyefunga, na al-mujrim ndiyo mfungwaji, kwa hiyo ndiyo mtendwa. Yasidu as-sayyadu samaka, yasidu as-sayyadu samaka, anavua mvuvi samaki. Kwa hiyo samaki ndiye ambaye anayevuliwa, kwa hiyo ndiyo mtendwa. Na kwa mifano yote hii ambayo tumeitoa, mpenzi mtazamaji, unagundua ya kwamba hukumu ya maf'ulun bihi ni kinyume na fa'il. Fa'il hukumu yake ni rafa, Lakini maf'ulun bihi ni kinyume chake, anakuwa na nasb, yani anakuwa na fatha, anakuwa alama yake ni fatha. Kwa hiyo tunapoambiwa tutie irabu sentensi hizi ambazo tumezitoa hapa, kwa mfano yakhitu alkhayyatu thawb, yakhit tunasema fi'lun mudari'un marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Alkhayyat fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Athawb maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Kwa hiyo almaf'ulun bihi anakuwa mansub, na tulisema kwamba nasb alama yake ni fatha. Kwa hiyo tunasema wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih, na kama tunavyojua na fatha mwisho wake. Hal kadhalika unafuatanisha mfumo huu katika mifano yote. Yasidu sayadu samaka, yasidu fi'lun mudari'un marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. As-sayyad fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. As-samakata maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Na katika upande wa sanaa an-najjaru kursiyan, sanaa hapa ni fi'lu madhi, sio fi'l mudari', na tulisema fi'lu madhi kuwa ni mabni, inakuwa mabni, na mabni unatizama mwisho wake kuna haraka gani, na unasema kwa mujibu wa haraka iliyopo. Ikiwa kuna fatha unasema mabniyun ala al-fath, ikiwa kuna dhamma unasema mabniyun ala dhamm. Kwa hiyo hapa mwisho wake kuna fatha, tunasema fi'lun madin mabniyun ala al-fath. An-najjaru fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Kursiyan maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Mpenzi mtazamaji, hii ni mifano ya vitendo ambavyo vinakubali maf'ulun bihi, na tumechukua i'rab ya maf'ulun bihi ya kwamba hukumu yake ni nasb. Hebu tuwape vitendo sasa mazoezi. Vitendo hivi kazi yenu ni kuainisha, je, vitendo hivi ni lazim vinatosheka na fa'il tu au ni mutaaddin kwamba vinahitaji maf'ulun bihi? Na kama vinahitaji maf'ulun bihi, basi vitungie sentensi iliyokuwa ina fa'il na maf'ulun bihi. Lakini kama ni lazim, basi viwekee fa'il tu, yani uvitungie sentensi iwe ni fi'l na fa'il. Kuna inqata'a, inqata'a imekatika, na kuna inkasara imevunjika, na kuna samia, na pia kuna bana, bana, vitendo vinne. Kwa hiyo tunaomba sentensi. Ikiwa kitendo ni mutaaddi ukiwekea maf'ulun bihi, fa'il na maf'ulun bihi, na ikiwa ni lazim kiwekee fa'il peke yake. Mpenzi mtazamaji, majibu ni kama ifuatavyo. Inqata'a ni lazim, imekatika au kimekatika. Kwa hiyo kitu kimekatika wenyewe. Kwa mfano tunasema inqata'a ghusnu shajara, limekatika tawi la mti, limekatika tawi la mti. Kwa hiyo hapa hakuna maf'ulun bihi, hakuna mtendwa, tawi limekatika wenyewe. Na pia inkasara pia ni lazim, ni lazim, imevunjika. Kwa mfano inkasara aljidar, inkasara aljidar, umevunjika ukuta. Ama kwa upande wa samia, hii ni mutaaddi, inahitaji maf'ulun bihi. Kwa mfano samia Ahmad sauta al-adhan, amesikia Ahmad sauti ya adhana au adhana. Kwa hiyo aliyesikia ni Ahmad na kilichosikiwa ni adhana, kaisikia adhana ikisomwa. Na hal kadhalika bana, amejenga. Kwa mfano bana tajiru masna'an, bana tajiru masna'an, amejenga mfanyabiashara kiwanda, kiwanda. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika halqa hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.